Unayenisikiliza sehemu yoyote, leo ni wazi wazi sasa. Ndio utaelewa, ndio utaelewa kuna ufalme wa mbinguni, na huo ufalme ukishaingia mahali, kazi yake haiwezi kuzuiliwa.
Amen.
Kazi yake haiwezi kuzuiliwa.
Hallelujah.
Kazi ya ufalme wa mbinguni haiwezi kuzuiliwa.
Hallelujah.
Katika hali ya kuokoa, haiwezi kuzuiliwa kuokoa. Ndio maana bahari ya Shamu iligawanyika, maana iliona kazi ya ufalme. Nazungumza leo kazi ya ufalme.
Amen.
Mwambie mwenzako leo utaiona kazi ya ufalme,
Leo utaiona kazi ya ufalme.
itakuondoa kwenye ufalme wa giza. Na leo tutatumia muda kuomba. Mwambie mwenzako acha maisha ya kunyamaza.
Acha maisha ya kunyamaza.
Utanyamazaje? Wakati kwenye bustani ya Getsemane Yesu aliwazuia wanafunzi akawaambia, amkeni mkaombe. Mara ya kwanza wakalala, mara ya pili akaja, amkeni mkaombe msije mkaingia majaribu. Maana anajua kadiri mtu anaponyamaza yuko kwenye hali ya kuingia sehemu sio nzuri. Mwambie mwenzako changamka. Hata kama unajisikia kuchoka, Mungu atakugusa, utapata power, utaruka, utaruka kama tai.
Hallelujah.
Leo ni siku ya kuruka. Sasa somo langu linaitwa kujua hali inayokuzunguka kwenye siku za ufalme wako. Hata kuandika vizuri, kujua hali inayokuzunguka kwenye siku za ufalme wako. Nazungumza na mtu ambaye ana ufalme, na huo ufalme aliupata kwa njia ya kumwamini Kristo kisha kuzaliwa mara ya pili. Nazungumza na huyo mtu, na kama wewe uko kwenye ufalme wa giza, basi jua hali inayokuzunguka kwenye siku za ufalme wako. Kuna siku za ufalme wa giza duniani na kuna siku za ufalme wa mbinguni duniani, na zote zile ndani yake kuna mambo Mungu ameweka kwenye siku za ufalme wa mbinguni. Mungu kuna vitu mle ametengeneza, wale ambao wataingia mle watatembea na hivyo vitu na vitatokea. Na ndivyo leo sasa kila jambo ambalo Mungu ameliweka kwenye siku za ufalme wako kwa ajili yako litaambatana na wewe, litaambatana na wewe, litakuinua, litakuchomoa kwenye siku za ufalme wa giza na utatoka. Lazima uelewe, lazima uelewe. Unajua kwenye anga hili, unajua hapa Nairobi wameshazoea hata kwenda makanisani na wataelewa sasa. Wameshazoea. Kuna watu wakorofi sana, anaenda tu kusali na anajijua yeye yuko kwa shetani na anajijua kabisa. Na leo tutawashughulikia kila anayejijua ya kwamba anamtumikia shetani na huwa anaenda kanisani kukandamiza watu. Leo kokote aliko kwenye chachi yoyote, malaika wa Bwana watamng'oa, watamtupa mbali.
Hallelujah.
Bwana ameziondoa hukumu zangu, amemtupa nje adui yangu. Ndivyo alivyonena Hezekia, akasema Bwana ameziondoa hukumu zangu, amemtupa nje aliyenionea. Yesu ulipomwamini alikuondolea, aliziondoa hukumu zako na akatangaza chochote ambacho kimewekwa kumtesa lazima kitupwe nje.
Hallelujah.
Na lazima uelewe, Yesu alikuwa anaongea maneno mawili matatu, anatupa nje ufalme wa giza na mtu anakuwa huru. Kazi ya wokovu ni kumtoa mtu kwenye giza.
Hallelujah.
Hakuna kazi nyingine bwana. Hey. Hakuna kazi nyingine. Hakuna kazi nyingine. Walio gizani na huku wanapiga kelele, msaada wanahitaji, lazima watolewe. Mwambie mwenzako lazima watoke leo.
Lazima watoke leo.
Sasa somo langu, kujua hali inayokuzunguka kwenye ulimwengu wa roho katika siku za ufalme wako. Weka mkono kwenye kifua chako, sema Bwana Yesu, ninaomba unikumbushe habari ya siku za ufalme wangu.
Toka nilipookoka.
Nilipookoka.
Mungu anataka anakuuliza, je, kwenye siku za ufalme wako alizokupa kuna nini ndani yake? Kuna nini ndani yake? Yale ambayo Mungu alikuwekea kwenye siku za ufalme wako kwa ajili yake na wewe yako unayafanya. Nataka kuangalia shetani jinsi anavyochezea akili. Na leo tutafanya kazi, malaika wataondoa. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 14. Nataka twende haraka. Mhubiri sura ya 4 na ule mstari wa 14. Imenenwa na imeandikwa, kwa maana kutoka gerezani alikuja kumiliki, naam hata katika siku za ufalme wake alizaliwa hali ya umasikini. Yeye amezaliwa, lakini ilipofika siku za ufalme wake ghafla akaona hali ya umasikini. Neno umasikini kwenye Biblia ni chochote ambacho kinasimama mbele yako kukufanya uwe mikono mitupu, usiweze kufanya kazi ya Mungu. Sasa hiyo vita, unajua Mungu hapendi kudanganya watu, na huyu mtumishi hakutaka kujidanganya. Pamoja kwamba ametiwa mafuta na Mungu, lakini alibidi aongee anachokiona, maana anataka kishughulikiwe. Kwa maana kutoka gerezani, alipotoka gerezani akaona sasa maisha itakuwa vizuri. Ghafla tena zilipofika siku za yeye kumiliki, maana neno ufalme ni saa ya kumiliki na kutawala. Lakini akasema nilipokuwa katika siku za ufalme wangu nikaona hali ya umasikini imenizunguka. Imenizunguka. Na ni watu wachache ambao waliweza kuja kuwa pamoja na mimi, maana waliniona sina kitu. Na anayezungumza huyu ni kijana. Bwana asifiwe. Nataka kila mtu mwenye Biblia fungue. Nimeshasoma. Mimi nikiwa nyumbani Roho Mtakatifu waga anaandika hapa. Ananiandikiaga hapa. Bwana asifiwe. Isitoshe mimi kwetu nimeshazoea kufundisha nikiwa kwenye uwanja mkubwa. Kwa hiyo natembea mpaka kula, afu nageuka naenda na ubiri. Hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema kwa maana kutoka gerezani alikuja kumiliki, naam hata katika siku za ufalme wake alizaliwa hali ya umasikini, lakini sio masikini huyu. Watu wanaweza kusema wewe ni masikini, lakini sio masikini. Umezungukwa na hiyo hali, na sharti lazima uondoe mguu wako humo. Bwana asifiwe. Nataka hebu twende kwenye Kumbukumbu la Torati, ndio utanielewa vizuri. Maana ilifika mahali Musa alipotoa baraka kwenye kabila 12, Mungu akaja kumuona mtu mmoja, shida yake ni kwenye miguu tu, ilibidi amruhusu kuingiza miguu yake kwenye mafuta. Ngoja tuangalie, ndio utaona kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo. Wengine walitiwa mafuta kwa kichwa, lakini huyu kijana, huyu mtu aliambiwa ingiza miguu yako kwenye mafuta halafu tembee. Chochote ambacho kipo kwenye ardhi kukuzuia utakikanyaga na kitaondoka. Ili sasa yatimie yale maneno ambayo Mungu alimwambia Yoshua, itakuwa kila mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki. Twende Kumbukumbu la Torati, twende haraka sana. Kumbukumbu la Torati 33. Kumbukumbu la Torati 33. Nataka tuingie hapo haraka. Kumbukumbu la Torati 33. Umeshafika, nataka mtu akifika uniambie. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 33. Kumbukumbu la Torati 33 25. Kumbukumbu la Torati 33 24 mstari wa 24 anasema, na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta, Ambacho kinashindana na wewe kwenye mazingira yako kukuzuia. Huyu alimwambia chovya mguu wako katika mafuta uweze kuwakanyaga walio kinyume na wewe.
Aha.
Ufalme sio kitu legelege hivi, hapana, hiyo haiko huko, hakuna, utapata. Sasa jiulize, kwa nini Mungu anamwambia na achovye mguu wake katika mafuta? Anatafuta nini? Mbona akumweka kwa kichwa?
Mhm.
Ili litimie agano ambalo Yesu pale msalabani alilifanya. Maana alipokuwa anasulubiwa kuna misumari ya kwenye miguu, na kwenye miguu ilitoka damu, na kupitia hapo tutakanyaga nge na nyoka.
Aha. Aha.
Alisema akiwa na maana.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ujue kila kitu kilichofanyika kina maana yake. Maana wakati walipompiga misumari kwenye miguu, kuna damu ilitoka kwenye miguu yake, na kupitia hiyo tutakanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, hakuna kitakachotuzuru.
Amen.
Hata ile damu ilitoka kwenye mikono, alipigwa misumari, tutaweka mikono juu ya ugonjwa na utapata afya. Ule uhai wa damu yake ndio unatenda kazi tu kwa watu wanaomwamini.
Mhm. Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kila kitu kina sehemu yake ya kutenda kazi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna mijeledi ilipigwa kwa mgongo, damu ilitoka, damu ya kwenye mgongo, na kwa kupigwa kwake sisi tunapona. Inapambana na chochote kinachoitwa ugonjwa, uharibifu, inaondoa.
Aha. Amen.
Sasa kila eneo lina kazi yake.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukisha hapo wakamweka kati ya miiba, damu ikatoka, na hiyo damu itoka kwa kichwa, kazi yake ni kuvunja laana.
Hallelujah.
Chochote ambacho kinaitwa laana kupitia damu ya kichwani mwa Yesu kinavunjwa, hakiwezi kubaki. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anakuambia huyu amekuwa kichaa, kichaa ni kwenye kichwa kuna shida. Sasa damu hiyo inashughulika nayo mambo. Sasa narudi sasa kwenye njia yangu. Mhubiri sura ya 4:14. Nimekuja kwa Kumbukumbu la Torati, nataka nisome mara moja Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24. Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Ni Mungu. Ngoja nikuonyeshe kilichomfanya huyu aambiwe achovye mguu katika mafuta. Kitu gani Mungu alilenga apate? Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa kwanza anasema hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Hata kama Mungu amekubariki, lakini Mungu akiangalia mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, anaona ambao kazi yao ni kukuzuia, anaachilia vitu ndani yako ili uweze kuwasambaratisha, ili uweze kuwatawanya, ili uweze kuangusha. Na ndivyo leo kwenye ulimwengu wa roho, kila mtu asimame kwenye ulimwengu wa roho, lazima useme hapana, hapana, chochote ambacho kinakataa lazima nikisambaratishe, lazima niking'oe. Chochote ambacho kimewekwa kwenye ukoo wa baba yangu na mama yangu katika nchi ya Kenya kunizuia, lazima niking'oe, maana Bwana amenipiga mafuta, amenipaka mafuta kwenye miguu, niko sawa sawa. Nitakanyaga walio kinyume na mimi, nitakanyaga kila ngome na zitaanguka.
Amen. Hallelujah.
Haya mambo ni kwenye ulimwengu wa roho tu, sio mpaka uende nyumbani. Sasa na achovye mguu wake katika mafuta, na achovye, maana kwa miguu anasema ni mizuri kama nini miguu ya wapelekao habari njema. Ndivyo leo sasa habari zote ambazo zimezuiliwa kuja kwako, Bwana atakutia mafuta kwenye miguu yako, utakanyaga mataifa, utakanyaga mataifa Afrika, Amerika, Ulaya, Asia, kokote kula ambako haya mafuta ndo sasa yatakufanya ukanyage Afrika, Amerika, Ulaya, na utawafungua waliofungwa. Lazima uelewe, nazungumza na mtu ambaye anajua hizi ni siku za ufalme wake, na ndo saa ya yeye kuijiliwa kwake. Mungu amekujilia, anakuambia sasa yote ambayo aliyaweka kwenye siku za ufalme wako, kwenye siku za watoto wako, kwenye siku za utumishi wako, Kisha ameangamizwa, naye mwenye dharau amekoma, nao watazama uovu wamekatiliwa mbali, nao wamfanyia mwenye haki amekosa, wamekatiliwa mbali.
Mwenye
Usikubali, usikubali hiyo maisha wewe. Na nitafutie mtu hapa Kenya ambaye anateseka na umasikini, umuulize kuna siku Mungu alikwambia wewe ni masikini, hautampata. Mungu hajawahi kumfuata mtu akamwambia wewe hauwezi, wewe ni masikini. Hapana, ila watu ambao wanatumiwa na shetani kila siku, huyo ni masikini tu, huyo sijui kisha, huyo hawezi. Ninasema leo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, chochote ambacho kinafanya vita, kinafanya vita na wewe leo kinakatwa, kinakatwa vipande vipande. Yandokosakapa.
Kosa babu.
Ufalme unajitegemea. Huyo Mhubiri sura ya 4 mstari wa 14 amesema vizuri, kwa maana kutoka gerezani alikuja kumiliki. Kweli kabisa, ulipotoka kwenye maisha ya dunia ulitangaziwa anza kumiliki ambacho Mungu ameweka mbele yako, lakini ghafla kuna vitu vikainuka na wewe ukasema sasa mimi ni masikini. Hata Gideon, malaika wa Mungu alipomtokea akamwambia wewe ni shujaa. Gideon akasema hapana, wewe ni mimi ni mdogo katika familia na jamaa zangu ndio masikini. Mungu, uzuri wa Mungu hakuweza kujadiliana na hiyo kitu. Mungu akamwambia hapana, wewe ni shujaa wa Midiani, utawapiga kama mtu mmoja. Kwenye nchi ya Kenya, kwenye nchi ya Kenya, wachawi, waganga, mashetani wote wanaoshindana na wewe leo sasa wanaangushwa, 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 hawatainuka tena. Yandakasakapa. Kujua kinachokuzunguka, kujua kinachokuzunguka kwenye siku za ufalme wako. Lazima usiangalie mambo mengine. Ulipookoka kwenye siku za baba yako na mama yako, ulitoka huko. Ulipomwamini Yesu ukaingia kwenye siku za ufalme. Chochote ambacho kimeandikwa ufalme wa mbinguni Mungu amekiweka mbele. Na leo hii kila jambo ambalo limeandikwa sehemu ya ufalme wako lazima litaachiwa, lazima litakutana na wewe, lazima liachiwe, lazima liachiwe. Nataka uelewe, sikubembelezi. Nimeanza kuhubiri lini hapa?
Sasa Alhamisi.
Leo nikapigiwa simu. Jana nilikuwa naomba kwa bidii, naita haki. Leo nikapigiwa simu, naona haki kanifuata. Yandoko sakapa. Hii elimu tunatumia elimu ya miweka mkono kwa kichwa, sema mimi na watoto wangu nitatumia elimu ya ufalme wa mbinguni, nitatumia elimu, napokea elimu ya ufalme wa mbinguni, napokea akili za ufalme wa mbinguni, napokea mawazo ya ufalme wa mbinguni, napokea mipango ya ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu. Na jambo jema kwenye mikono ya waovu litawakimbia, litawakimbia. Chochote ambacho ni cha kwako kitakimbia, kitatoka kilikofungiwa kwa jina la Yesu. Hindarabasaka. Nataka hapo tusome hapo. Soma hapo Mhubiri, soma kwa Kiingereza, maana wengine wako na lugha hii imekaa kwa damu. Mhubiri sura ya 4:14 amesema, kwa maana kutoka gerezani alikuja kumiliki, sikutoka kwenye dunia ili niendelee kukaliwa tena. Hapana, hapana, hizi ni siku za ufalme wangu, hizi ni siku za ufalme wako. Lazima uinuke kabisa, ujue hapana, hata kama kwa baba yangu hakuna amani, hata Na umeniweka kwenye siku za ufalme, nasimama kifalme, na wafuata adui zangu kifalme. Lazima nivae kifalme, lazima nifanye vita kifalme, maana kwa imani walishinda milki za wafalme.
Yes.
Ndio maana Yesu, nataka kusoma hiyo Mhubiri
Ecclesiastes kifungu cha 4 na mstari wa 14.
4:14.
The youth may have come from prison to the kingship, or he may have been born in poverty within his kingdom.
Yes. Kwa maana kutoka gerezani ni kama mtu umetoka KU, umesoma umemaliza, lakini ulipoanza kutembelea kwenye ofisi mbalimbali ukiomba kazi, hali ya masikini na kuzunguka, watu wanakuambia hakuna kazi, lakini Mungu anasema simama, inuka kwa upya, inuka kwa upya. Ewe dada na kaka na mama, hii ni saa ya ufalme wa mbinguni. Hizi ni siku za ufalme wako, hizi ni siku za ufalme wako, na kila ufalme wa giza utainama mbele zako, utavunjika, utavunjika. Ndiyo neno la Bwana litimie, imenenwa na imeandikwa, Bwana amelivunja gongo la wabaya.
Yes. Amelifunja.
Nataka kuchangamka yandokosakapa, kwa maana kutoka gerezani, kwa maana kutoka tu kwenye familia yenu kwenda kuishi na mume wako, hali ikabadilika, ukasema wakati sijaolewa mbona nilikuwa naishi vizuri, nimetoka tu kwetu kwenda kuishi kwenye ndoa, mambo imebadilika. Maana yake wako wanataka kukurudisha, lakini Mungu anasema chochote ambacho shetani ameweka kwako kinang'olewa, kinang'olewa, kinang'olewa. Kila pando asilolipanda Yesu Kristo kwa watoto wako katika nchi ya Kenya linang'olewa. Mapando, kila pando la nguvu za giza kwenye makanisa linang'olewa, linang'olewa kwa jina la Yesu.
Yes. Nang'olewa kwa jina la Yesu.
Yandakasapa.
Uko shaka.
Changamka, mwambie mwenzako changamka.
Uko shaka.
Nisingependa kuingia kusoma maandiko yote, masaa yameshaenda. Wakati wanafunzi wanavuka bahari, mawimbi yakaanza kuwapiga, wakasema mwalimu, tuokoe tunaangamia. Yesu aliwaambia kitu kingine tu, akawaambia changamkeni, hakuongeza neno. Maana Yesu anajua kila aliyeingia katika ufalme wangu ni shujaa, ni shujaa. Mtu aliyeokoka akisimama peke yake. Kama kuna watu katika giza, wachawi na waganga, hata kama wasimame na shetani, wao ukisimama peke yako ukilituma neno la Bwana utawapiga kama mtu mmoja. Naona malaika wa Bwana anawakusanya waliotumwa kukuangamiza, wanakamatwa, wanaangushwa chini katika jina la Yesu.
Yesu Kristo. Hallelujah.
Tunaona hiyo Kumbukumbu la Torati, anasema na Asheri achovi mguu wake katika mafuta, na achovi mguu wake katika mafuta. Maana anasema Mungu anajua kwenye ardhi ya Kenya chochote ambacho kimefungwa kinyume na wewe kitafunguliwa. Chochote ambacho Mungu alikuwekea kwenye ardhi ya Kenya kitatapikwa, kitaachiwa, kitaachiwa. Nasema na usiku wa leo Mungu atakunjua, ataliondoa giza, ataliondoa giza, ataliondoa giza. Akawaongoza kwa njia ya kunyoka wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Mungu anapokuja hakuulizi nani anakushambulia, anakuuliza unataka kwenda wapi? Yesu.
Ya kuwa makini. Yesu aliwaambia changamkeni, changamkeni. Hakuna chochote kilichofanyika. Kansa mauti, kansa magonjwa ndani yangu imenenwa na imeandikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Kamuulize Paulo alipomsihi Mungu mara tatu kwa ajili ya tatizo lake, Mungu hakumjibu, akamwambia, sikiliza, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utaondoa kinachokutesa. Uwezo wa Kristo utaondoa shida, utaondoa mauti. Mauti kwenye ukoo wa baba yako, wa mama yako, imeng'olewa, inang'olewa, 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 inang'olewa. Utakuwa huru kwa jina la Yesu. Mungu hajawahi kusema uongo. Mwambie mwenzako, Mungu hajawahi kusema uongo. Achana na hiyo elimu, achana na elimu, maana kuna tabia ambayo ni chafu. Viongozi wote wa kisayansi duniani, wale magwiji wakubwa, hawatumii hiyo elimu, wanatumia vitu vya rohoni. Lakini wakija kwa wadogo wanawaambia shika sana elimu ya sayansi, wanakudanganya, maana hawataki ujue siri yao. Na mimi ninasema leo kwenye ulimwengu wa roho, kila silaha, kila silaha ya kishetani, silaha zote ambazo adui zako wanazitumia zitawaangamiza wao, na wana silaha ya mauti inamwangamiza aliyeibeba. Inuka, inuka, ni saa ya kutoka kwenye madeni, ni saa ya kutoka kwenye kifo. Inuka, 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 toka gizani kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Mungu hajawahi kusema uongo.
Hallelujah.
Na kufundisha jinsi ambavyo mimi huwa Mungu ananihudumia.
Yes, sir.
Sijai kusikia mahali. Mimi sina huo utaalamu. Na kuhubiria jinsi ambavyo Mungu mimi waga anagusa maisha yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima ukubali kuwa na Mungu kwa jinsi ulivyo. Chochote ambacho atakiona kwako umepungukiwa, yeye anajua jinsi ya kukujaza.
Amen. Amen.
Acha kurudi nyuma. Tuseme ngoja nikatafute kitu fulani ndio tuendelee na mambo ya kiroho. Hautaweza kurudi. Mungu hawezi kukwambia twende sehemu halafu ikosekane. Nasema Mungu mahali ambapo anakuambia uende, nenda naye. Nenda naye. Ndio maana Yusufu alienda Misri kwa kuuzwa, hakujali hayo, maana yake upako wa mbinguni ulikuwa juu yake. Macho yake yalifunguliwa, akaanza kuona mambo kwa mbali, aliyaona kwa mbali, akapata na nguvu. Na mimi leo ninasema kwenye ulimwengu wa roho, kuanzia kwenye kitanda unacholala, kwenye kitanda unacholala, Yehova, Yehova atasema na wewe. Yehova atapasua kilichofungwa mbele yako. Yehova atakusanya kilichotawanyika kwenye maisha yako, kilichotawanyika atakikusanya. Yesu Kristo alipokuwa amekufa msalabani, kitendo hicho ni cha kuwakusanya walio wake. Roho Mtakatifu atawakusanya waliokimbia kanisani, atawakusanya, atawakusanya. Mafuta, mafuta ya kukusanywa waliotawanyika, waliokukimbia watakusanywa.
Alisema katika Zaburi ya 107, Zaburi 107 anasema wakatangatanga katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Akawakusanya kutoka nchi zote, akawakusanya kutoka nchi zote, akawakusanya. Sikiliza wewe, acha mambo ya kutishwa tishwa, acha kutishwa na mtu, acha kutishwa.
Ongea. Sema.
Wanaotishwa ni wale ambao hawako kwenye ufalme.
Kweli kabisa.
Acha mambo ya kutishwa.
Yes, Ezekiel.
Unakubali kutishwa? Nani anakutisha? Nani anakutisha? Yehova anatisha. Yehova anatisha, anatisha. Katika nyakati za jangwani alitisha, aliwapa maji. Yehova anatisha, hata mahakamani atatisha, anatisha. Yehova anatisha. Ndio maana kwenye msiba wa Lazaro, Yehova alitisha, Lazaro alifufuliwa, akitaka Yehova wajue watu yeye hatishwi. Na Mungu anasema watu wa Bwana acha kuogopa, watu wa Bwana acha kuogopa. Kila jambo ambalo katika nchi ya Kenya limewekwa kinyume na wewe, asema Bwana analiangamiza, asema Bwana analibomoa, anabomoa, anabomoa, anabomoa.
Kwa jina la Yesu.
Tarabashi.
Haleluya. Anatisha.
Nataka nikupe ushuhuda. Kuna sehemu nilikuwa nakaa. Sasa siku ninaomba kwa kona, nimeweka tenki la maji, nikaona mtu ni kama anavuta nyoka anaitoa kwa kona. Mchana tunaona hivi, nikajipanguza macho, naona tu, baadaye ikapotea. Baada ya muda nikakumbuka, lakini toka nihamie hapa naonaga kuna mwanamke anakuja hapa, amekuja tu amesimama, anaanza kuangalia mle, mimi namuona, baadaye anatoka. Naamka siku mbili tatu, nikaja kumfuata mama fulani, nikamwambia unajua kwangu waga naona kuna mwanamke waga anaingia, lakini mimi nataka kusema akirudia malaika wa Bwana watamvunja miguu.
Kabisa.
Akaanza kuniambia ni nani huyo? Nikamwambia mimi tu nilikuwa nakuuliza, ila huyo akija atavunjwa miguu.
Kabisa.
Nikakaa siku tatu, nikaona tena wakati nimelala mchana, nikaona tena amekuja. Mimi nikaingia kwenye ulimwengu wa roho, nikaanza na kuomba katika jina la Yesu. Imenenwa na imeandikwa na malaika mkuu Mikaeli aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki, bali alisema Bwana nakukemee. Nikasema malaika wa Bwana unayenilinda kamvunje miguu huyo.
Kamvunje mikono.
Nikaja tu siku moja akapiga simu, halo, uko wapi? Asema mimi niko hapo kwa duka. Unajua nilivunjika miguu. Mimi sikuamini. Sikuamini. Kuna mama jirani yangu ilibidi nimuulize. Eti fulani amevunjika mguu. Nakwambia amevunjika kabisa yote. Lakini anaenda kwa church. Mimi nikasema kama mnaenda kwa church na mnaenda kucheza watumishi wa Mungu. Yaani mtu ana pesa nyingi lakini ni mchawi.
Yes, sir. Yes.
Alafu kwa kanisa anatoa kweli kweli. Unaona mchungaji anakosa nguvu tu. Ghafla viongozi wale waombaji wanaanza kunyang'anywa zile nafasi. Yeye ndo anakaa anasimama kwa madhabahu nakwambia shetani usizani anatumia silaha ya kukunyang'anya pesa tu. Hapana, shetani hutumia hata pesa ili akukamate wewe. Tulisoma Mithali 25 mstari wa 4 na wa 5. Mungu alimwambia Sulemani, ondoa takataka katika fedha na chombo kitatokea kwa mtakasaji. Usikubali ushirika na shetani kwenye mali ambazo Mungu anakupa. Simamia Yesu. Nataka Zaburi 107 mstari wa 4. Zaburi 107 tuanzie mstari wa 3. Anasema akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga katika jangwa, katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Mungu ana akili. Hawa walikuwa wanatangatanga, hawaoni mahali pa kuishi, hauoni biashara ya kufanya. Wewe unatangatanga tu, hauoni mahali pa kufanya kazi. Na ninasema leo Mungu atakukusanya, atakukusanya na kazi yako, atakukusanya. Nasema sema kusanya, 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 kusanya. Chochote ambacho umeibiwa, Mungu atakikusanya, atakusanya, atakusanya. Watu wako watakusanywa, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Yesu Kristo ana mamlaka ya kukukusanya pamoja na kila ambacho umetengwa nacho.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Yandakasaka yatokosaka, tunyanyue mikono indarabaseke yatokosakapa indere na makuta yatokosakapa. Yehova, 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 Mungu wa kweli, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, hizi ni siku za maisha yako. Yehova anasema inuka sasa, hizi ni siku za maisha yako, hizi ni siku za kuichiliwa kwako. Chochote kinachokukandamiza nyumbani kwako kimeangamizwa. Yehova amewaangusha walio kinyume na wewe. Yehova amepasua njia mahali uliposhindwa, mahali uliposhindwa. Yehova anapasua njia mahakamani, anapasua njia kwa ajili yako, safari yako. Mungu amepasua njia kwenye masomo, Mungu amepasua njia, Mungu amepasua njia, Mungu amepasua njia kwenye duka lako. Yehova amepasua njia, Yehova amepasua njia kwenye ofisi yako, kwenye ofisi yako ya uongozi. Yehova amepasua njia kuanzia madhabahuni. Yehova amepasua njia kuanzia madhabahuni. Yehova amepasua njia. Shari tumfuate ya siku. Yes. Nimeona, nimeona, nimeona neno. Twende moja kwa moja. Nimeona. Piga tu, mimi nitakufuata. Nimeona, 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 nimeona Yehova mbele yangu, nimeona, nimeona, nimeona nyumbani kwangu mkono wako, nimeona, imba, Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Nimesimama katika nchi ya Kenya. Yehova, anza kuwakusanya sasa watu wako, wakusanye watu wako kutoka kwenye magereza walikofungwa. Natangaza mashariki mwa Kenya, magharibi mwa Kenya, kaskazini mwa Kenya, Yehova anakusanya watu wake, anawakusanya watu wake. Naliona kanisa la Yehova, kanisa la Yesu Kristo linainuliwa katika nchi ya Kenya. Natangaza kuinuliwa katika nchi ya Kenya. Bwana amemeza mauti, Bwana amewaangusha watesi wako mahali popote kwenye nchi ya Kenya, Afrika, Amerika, Ulaya. Bwana amepasua. Naomba tukae. Anapokuja kiongozi wa mahali hapa, mpako mafuta wa Bwana, tumshangilie Bwana Yesu. Karibu sana Apostle.
Amen. Wonderful. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia kwa sababu ya kanisa la Kenya. Wacha tupate hili neno, pokea hiyo nabii na tusonge nayo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame kwa miguu yetu tunapoenda kumalizia sasa. Nataka nishukuru sana kwa sababu ya wale watazamaji wetu wanaotazama kwenye mtandao. Bwana wabariki sana, Bwana wainue. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada zetu za kesho. Tunaanzia saa 12 mpaka pale saa 7:30 ndio tutakuwa tumalizia ibada yetu ya nne. Na kwa hivyo nataka nikuombe, kama hauna mahali ambapo umepanga kwenda kesho, nachukua nafasi hii nikukaribishe ili uweze kushiriki nasi siku ya kesho, uweze kuabudu nasi siku ya kesho, na maisha yako haitabaki vile tena. Nataka kujua directions za hapa, tafadhali unaweza tumia hiyo namba iko hapo 0724 732 415. Hii namba iko hapa 0724 732 415. Chukua hiyo namba, tupigie, utaweza kuelekezwa hapa na Mungu wa neema atakuwa wa kwenda kukubariki. Basi jioni pia tukimaliza hiyo ibada tutakuwa tunawekelea ibada nyingine ya maabudu kutoka saa 8:30 hapo ama kuanzia saa 8 mpaka saa 11 kutakuwa na ibada ya worship afternoon. Tutakuwa na ibada ya maabudu mahali hapa, na kwa hivyo tumealika praise and worship kadhaa kutoka mahali mbalimbali ambao watakuwa wakitujoin hapa, tuweze kuinua mikono yetu pamoja na kumwabudu Bwana kwa sababu Bwana anastahili kuabudiwa. So na kualika kwenye hizo ibada tano kesho. Chukua nafasi na ujumuike pamoja na sisi. Tuko katikati ya Zimmerman na Jacaranda Estate. Katikati kuna estate inaitwa Githurai 44. Njoo pale na ulizia kanisa ambayo inaitwa EagleWings Revival Church. Utapata hapo na Mungu atakubariki. So na waaga muwe na usiku mwema, tuonane hapo kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ungependa kuwa baraka katika huduma hii, ungependa kusema kwamba unasema kwamba ibada hiyo ama injili hiyo imenibariki, ningependa kushiriki katika sadaka, tuma sadaka yako kwa 0724 732 415, 0724 732 415, ama paybill yetu ni 146 110,